Miongoni mwa wale walioangukiwa na jengo pale Kariakoo, mtaa wa Mchikichini na Kongo. Ametambulika kama Binti Mohamed 28 kupitia live ya TikTok. Ameingia live na kuhabarisha watu kwamba juu ya kile kinachoendelea huko chini ya kifusi. Sasa amefunguka mambo mengi, lakini miongoni mwa walioongea ni kwamba bado anahitaji msaada wetu sisi wa Tanzania kwa sababu wanapitia wakati mgumu sana, hakuna hewa, wanaishiwa nguvu, hali ni mbaya sana. Amefunguka vitu vingi, huyu hapa msikilize.
Ndugu zanguni, simu yangu imebaki 4% kuzima. Ni kweli nimehangaika kupiga simu zinaruka, nikasema nijiunge bando ili niweze kuangalia kama mtandaoni naweza nikaingia. Ndo msaada pekee niliokuwa naufikiria wa mwisho. Ni kweli nimefanikiwa, nimejiunga bando kupitia Airtel Money, nimefanikiwa. Na hivi sasa tunausikia tu mtetemeko, hatujui kinachoendelea. Simu yangu inasema chaji, sijui kama nitawasiliana na nyinyi tena. Nawapenda. Kama Mungu atatuchukua basi inshallah na mtoto mmoja mimi. Mtoto wangu. Mtoto tutafanyaje ndugu yangu? Ndugu zanguni, si bado tuko huku chini, naombeni mtusaidie. Hapa tulipojibanza tuko watu watatu. Katika hao watu watatu, mwanaume yuko mmoja, wanawake tuko wawili. Naombeni msaada, tunaomba msaada, bado tuko huku chini kabisa. Tunaomba msaada. Hii ni saa 5 ninapoongea hapa, hii ni saa 5 za usiku. Tunaombeni msaada, tuko chini sana, hatujui ni wapi. Kuna giza lililotanda, hata tumewasha simu bado giza limetanda. Tunaombeni msaada wenu tafadhali, tuko watatu huku na kuna wengine wanalia upande mwingine huko, wanasema kuna mmoja amezidiwa, wanapiga wangi. Tunaomba msaada wenu. Nimepiga simu haitoki.